Na ambao wanaambatana na ajenda zetu ambazo zimetajwa.
Elsewhere, Kenya Power Company has reported a loss of 6 million shillings this month alone due to power infrastructural vandalism, with stolen equipment reportedly sold in neighboring countries. Speaking in Busia County, Kenya Power Busia Branch Manager Kennedy Sidera decried the losses and urged residents to collaborate with law enforcement to curb the theft.
Ile shida tuko nao pia kubwa ni hii ni border county, na border county tunaona ya kwamba kuna vifaa vyetu za Kenya Power ambazo zinaibwa kwa customer sana sana, haswa haswa hizi waya na transformer. Sasa hizi waya, hizi assets ni za umma. Tungeomba kabisa kama wakaaji wa Busia tuweze kushikana kabisa, tutoe hii vice ya uwizi wa waya za stima. Kwa hivyo tungeomba wateja wetu tushikane mkono. Ukiona mtu wote ambayo unamshuku, uko na haki ya kumuuliza, we ni mfanyikazi wa Kenya Power? Kama unamshuku, namba zetu ziko on, uweze kutuelezea.
Na tunarai wananchi wasiwe na mazoea ya kukwenda kukaa karibu na milingoti yetu ama kuguza waya ya stima yoyote. Hata ukipata kama waya yetu iko chini sana ama mlingoti umevunjika, piga ripoti kwa ofisi ili sisi tuje tuweze tu kuangalia hiyo maneno. Usiwe unaenda karibu na hiyo waya ama mlingoti wetu.
Now, a severe shortage.